وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sehemu hii tukafika, na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wa vijana wetu wamlinganie mtu na wakaleta msikitini, na leo wamemleta na tunamshikia shahada. Ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Majid. Majid.
Majid, Abdul Majid,
Abdul Majid.
Abdul Majid. Karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni wanadamu, na mwanadamu si mkamilifu, anaweza kosea, na Uislamu haikosei. Uislamu iko straight. Sawa ndugu yangu, fata yale utapata katika Uislamu, katika kitabu cha Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa ndugu yangu, karibu sana Abdul Majid. Haya Ustad, tuko na imamu wetu hapa wa huu msikiti Jamia Mosque Mwiki Kasarani. Karibu sana Ustad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ni vijana ambao kwamba wamesilimu katika msikiti alhamdulillah, na wanafanya dawa pia sehemu za nje. Wao wana mwaka kama mmoja tokea wasilimu, lakini wakikutana na ndugu zetu wengine ambao si Waislamu wanajaribu pia kuwalingania katika dini ya haki, na karibu takriban kila wiki tunaweza kupata mfuasi mmoja mmoja, na tunashukuru kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo letu ni kwamba vijana wetu tuweze kuwapongeza na kuwapatia moyo, na kadhalika tuweze kuwasaidia katika kila hali. Nafikiri Waislamu wengi tunajua kwamba majanga yanayopata watu wa kusilimu si kidogo. Bila subira huwezi kufanikiwa katika kusilimu kwako. Kwa hivyo letu kubwa kabisa ambalo tunaomba kwamba vijana wetu hawa ambao kwamba wanasilimu tuweze kuwasaidia haswa upande wa elimu, upande wa mavazi na upande pia wa maisha yao, maana majukumu yao sasa yamekuwa ni juu yetu. Kwa hivyo ni katika kipindi cha kumkaribisha kijana huyu ambaye kwamba amejiita kwa jina la Abdul Majid. Karibu sana katika Uislamu, na Uislamu ndio dini ya haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kutembea katika mtaa huu ili tuweze kuzungumza na mandugu zetu wa kibinadamu. Kwani leo tuko na mchungaji hapa ambaye anasema ana maswali ya kuuliza Waislamu. Kwa hivyo namkaribisha mchungaji aulize swali yake na atueleze jina lake na atueleze kanisa lake. Kwa hivyo mchungaji, karibu sana.
Asante, nashukuru ustadhi. Kwa majina naitwa David Mathenge, mimi Mkristo, nashiriki katika kanisa la Seventh Day Adventist Church. Ndio. Sasa kwa upande wangu siwezi kosa maswali mawili matatu, lakini nitaanza na swali la kwanza. Na swali lile ambalo ningetaka kuuliza, ningetaka kunukuu maandiko katika Biblia na kitabu cha Quran niulize swali, kwa sababu Wakristo Waislamu husema kwamba Wakristo wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vitatu. Kwa hivyo wanakataa utatu mtakatifu vile vile na kukana ya kwamba Yesu siye Mungu wala si mwana wa Mungu. Sasa swali langu ni hili, kwa sababu katika maandiko mawili, kwanza kitabu cha Taurati 1:26, ningeomba isomwe kwanza. Taurati 1:26,
Taurati
kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ndio Mwanzo,
Mwanzo 1:26 ndio.
Mwanzo.
Mwanzo 1:26. Yeah.
Naona mchungaji ametoa aya kitabu cha Mwanzo 1:26. Na 1:26 inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Asante. Hata fikisha hapa ustadhi, ni ya kwamba hapo kitabu kinasema Mungu akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Sasa kulingana na hilo andiko, nataka mtufafanulie vizuri. Katika maandiko matakatifu Mungu alikuwa akinena na nani?
Haya, Ustadh Salim, ndugu yetu anasema anataka afafanuliwe hii aya ya Mwanzo 1:26. Je, Mungu katika kitabu cha Mwanzo alikuwa akinena na nani?
Itakuwa sio haki mimi nikifafanua kwa sababu itasemekana ni Muislamu ndio amefafanua na itakuwa ni makosa makubwa. Wacha Biblia yenyewe ifafanue. Mungu alikuwa akiongea na nani? Kwa nini aseme sisi badala aseme mimi? 1:26 Mwanzo, kitabu cha Imprimatur, asikize vizuri, wamefafanua wasomi wa Biblia, wanazuoni wa Biblia, yaani wale ambao wamezama katika Biblia. Kwa sababu mimi nikifafanua atasema hiyo ni ufafanuzi ya Muislamu. Hebu sikiza wanasemaje.
Mambo tena ni ya ufafanuzi kwa kitabu cha Biblia.
Angalia vizuri asiseme hajaona.
Hii ni 1:26 kwa kitabu cha Imprimatur Mwanzo. Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna namna mbili za kueleza neno hilo. Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafasi wake mbinguni. Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huu wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Nasikiza. So Mungu anatumia wingi lakini sio wengi. Mungu yuko peke yake. Wataalamu na wasomi wa Biblia wanasema hii ni neno la kuonyesha utukufu wa Mungu. Ndio Mungu anasema sisi wakati ni yeye peke yake. Mwanzo 1:26, 27. Yeye amesoma 26, soma 27 usikie. Mungu hawako wengi, Mungu ako peke yake, lakini anatumia wingi kwa sababu yeye ana utajiri, ana uwezo, ana kila kitu. So mchungaji, ukisikia tukikataa Yesu sio Mungu, tutakataa mpaka kiama isimame, kwa sababu Mungu sio mwanaume wala Mungu sio binadamu. Anapata vizuri eh? Sasa Mungu ni mmoja peke yake, hakuna wapili wake. 1:27 Mwanzo. Amesoma 26, teremka 27.
Kitabu cha Mwanzo 1:27 inasema Mungu akaumba mtu,
Mungu sikiza, Mungu akaumba mtu, si Mungu akaumba. Mungu akaumba. Umeelewa?
Nimeelewa, lakini kitabu hiki mnasoma nitakipiga. Sababu ya kukipiga ni kwa sababu ni cha Wakatoliki.
Basi So wewe unapinga Biblia kwa sababu ni ya Wakatoliki, kwa sababu kwani Wakatoliki ndio wenye Biblia ama Biblia ni ya Mungu?
Katika kitabu cha Yeremia 8:8 ni kitabu mnapenda kusoma sana, na mkisoma ni tutaeleza vizuri.
Wakatoliki ni Wakristo ama ni wapagani?
Kulingana na mujibu wa maandiko matakatifu wanajifanya kuwa Wakristo, lakini ni ukweli ya kwamba kuna baadhi ya maandiko mengi sana yanayo mambo ya Mwenyezi Mungu, wameyakana.
So Wakatoliki sio Wakristo.
Ni wapagani wa Kristo, wamechanganya.
So Wakatoliki ni
Wapagani wa Kristo.
So Wakatoliki ni wapagani wa Kristo. Mara ya kwanza msikilizaji, tunaelezwa kwamba Wakristo wanasema Wakatoliki wote duniani ni wapagani wa Kristo. Sasa Wakristo wa kweli ni kina nani?
Wakristo wa kweli ni wale ambao wanafuata kitabu cha maandiko matakatifu pasi kuongeza maandiko mengine.
Na je, hawa Wakristo wanaenda Jumapili nao pia ni wa kweli ama waongo?
Kulingana na mujibu wa maandiko ni ya kwamba katika kitabu cha Yeremia 6:16 sikisomwe.
6:16 Yeremia, tujue hawa watu wanaenda Jumapili nao ni waongo ama sio waongo? Kwa sababu kwanza amesema Wakatoliki ni Wakristo wapagani. Sasa swali tunajiuliza, kwa sababu yeye ni Msabato, alafu ndio turudi kwa Usabato, manake tujue huyu Helen Gabriel White naye je, ni Mkristo wa kweli ama naye pia ni wabandia? Kwa sababu umewakataa Wakatoliki. Na mchungaji, unajua tukiambia watu mchungaji, wengine wanashangaa, wanasema hapana, sisi tunaenda tunachukua mtu tunasema ni mchungaji. Wewe ni mchungaji wa Sabato, si ndio?
Mimi
Kabisa. Hebu sikiza basi. Azitoa Yeremia 6:16 Yeremia.
6:16.
Semaje?
6:16 mambo ni ya Yeremia.
Asante.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hawafanyi nini? Basi simamisha hapo nikisema kwamba kuna baadhi ya Wakristo ambao wanajifanya ni Wakristo lakini wameacha mapito ya nini? Ya zamani. Kwani mapito ya zamani ni yapi? Ni yapi? Najua hapo kuna jambo la kujifundisha.
Kabisa kuna jambo la kujifundisha, ila mi nataka nijue, kwa sababu wewe ni Msabato, mtu wa Jumamosi. Je, hawa Wakristo wanaoenda Jumapili ambao tunapata kuna watu wanajiita manabii, wanafanya miujiza, wanaponya vipofu, wanatembeza viwete. Nyinyi kwanza wa Sabato huwa mnafanya hiyo miujiza ya viwete kuponywa, sijui mnatembea vipofu mate na nini?
Hayo kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 24:24. Tusomee andiko. Ni vizuri kuongea na maandiko, hatukubaliani na hayo mambo, na kama iko basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anifanyie, sio nifobewe na mtu nifanye nini? Soma
So nyinyi wa Sabato hamkubaliane na hawa wachungaji wa Jumapili?
kwa mujibu wa hilo andiko litasomwa.
Andiko gani?
Mathayo 24:24.
Anasema 24 24, alafu tutarudi ndio atueleze hawa wa Jumapili ni Wakristo halali au ni bandia, kwa sababu sasa tueleza mambo ya Wakatoliki ni bandia, na huyu ni mchungaji wa Kisabato wa SDA, Seventh Day Adventist Church. Sasa lazima atueleze nao hawa wa Jumapili nao hali yao vipi? 24 24. Kwanza anasema wao hawafanyi miujiza, yaani wao hawaombei viwete wala hawanini. Hawa ni Wasabato, ni mchungaji ndiye anasema, sio sisi Waislamu. Isije ikawa atu Waislamu ndio wanasema wanachochea. Hapana, ni mchungaji wa Kisabato anasema hakuna mambo ya miujiza, hiyo yote ni feki na kutafuta hela kwa watu, ama sivyo?
Hebu soma maandiko usikie.
24 24 Mathayo. Leo kuna kivumbi hapa.
Nasemaje?
Inabomolewa leo.
Inabomolewa.
Inasema.
Inasema.
Kitabu ni cha Mathayo 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata walio wateule.
Watafanya basi, unasikia maandiko yako wazi. Kwa hivyo ya mambo yenye yamejidhihirisha
So ukiona mtu anasema anatoa majini, anafanya nini, huyo ni Mkristo wa uongo.
ni Mkristo wa uongo.
Okay.
Asante.
So Wakristo hawa wa Jumamosi na wa Jumapili sasa ni wagani wa kweli? Ni wa Jumamosi ama ni wa Jumapili?
Hebu tuchunguze katika maandiko, kwa sababu katika kitabu cha, wacha tusome 1 Peter 2:21.
Petro wa pili 2:21.
2:21. Ni vizuri kunena na maandiko.
Manake hapa lazima kivumbi leo kitoboke. Manake hawa Wasabato kuna vitu
Tunaona kimaandiko kwanza, kuna wengi watatusikiliza.
Petro wa kwanza ngapi ngapi?
mingi sana ningependa kujua kutokana nao.
Wa kwanza 2:21.
2:21.
Alafu sasa tukimalizana nao turudi sasa kwa Wasabato. Manake kanisa ya Wasabato watatueleza imeanzia wapi duniani na nani mwanzilishi na imekuwa kuaje mpaka leo wakafikiwa hapa.
Hamna shida, bora niongee na maandiko.
Haya, safiri.
Ni Petro wa kwanza 2:21.
Inasema
Kwa sababu ndio mulioitwa, muliotiwa, mulioitiwa Kristo, naye aliteswa kwa ajili yenu.
Alafu
Akawaachia kielelezo mfate nyayo zake.
Kielelezo fuata nyayo zake. Asante. Kwa mujibu wa hilo andiko, kama kweli mimi ni Mkristo ninayemfuata Yesu Kristo, lazima nipite yale mapito ya zamani, na mapito haya ya zamani ni ile mifano Yesu mwana huyo Yesu alifuata, ambaye ni mwanzilishi wa nini? Wa Ukristo. Kama kwa mfano kuzitii amri ngapi zake zile ambazo ni 10 pamoja na mafundisho ya Kristo. So kwa hivyo sisi mimi nafuata mafundisho ya Kristo kwa mujibu wa maandiko kama vile Yesu amenena na Mwenyezi Mungu amenena katika amri zake.
Sasa hawa Jumapili maana yake sio Wakristo wa kweli kwa sababu hawafuati maagizo ya Yesu.
Aha.
So ukiona mtu anaenda kanisa Jumapili ujue sio Mkristo huyo.
Sio Mkristo.
Ni Mkristo bandia.
Badia.
Haya, wewe umesema Yesu ameanzisha Ukristo. Kuna andiko yoyote Yesu ameanzisha Ukristo? Manake Yesu sisi tunaojua Waislamu tunajua Yesu alikuwa ni Muislamu. Kuna sehemu yoyote Yesu alianzisha Ukristo?
Haya, Yesu katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Efeso, Efeso 5:25 hadi 27, Yesu alikuja kuanzisha Ukristo kwa kuweka misingi ya imani. Hebu tusomee hilo andiko.
Hebu soma hiyo Efeso tuone mahali Yesu alianzisha Ukristo. Leo cha ajabu msikilizaji, tunaelezwa hapa kwamba Wakristo wa Jumapili ni Wakristo bandia, Wakristo wanaofanya miujiza ni Wakristo bandia, na Msabato ndiye anasema, na tena mchungaji wa Kisabato, na anasema ukiona mtu anaenda Jumapili ujue kwanza huyo sio Mkristo, ni Mkristo bandia. Sio sisi tunasema, sije tukapigwa huku na mawe ama nini, Mkristo wa Kisabato. Alafu kuna jambo amechipuka akasema huyu Yesu ndo akaanzisha Ukristo. Maanake kabla Yesu kuja hakuna Ukristo duniani. Maanake Musa hakuwa Mkristo, Ibrahimu hakuwa Mkristo, kwa sababu anatuambia Yesu ndio ameanzisha Ukristo, na ndio nataka tuone wapi Yesu kaanzisha Ukristo. Alafu Wasabato kumbe wana mambo. Yaani hamuamini hawa Wakristo wengine ni Wakristo, mnawachukulia ni watu bandia.
Maandiko yanasema, maandiko yanasema.
Maandiko ndio yanasema hawa Wakristo wengine isipokuwa Wasabato wengine wote ni bandia.
Haya, wacha tuone.
Haya, hebu tusikie Waefeso inasemaje hiyo Yesu kaanzisha Ukristo hapo. Hapo ndio nasubiri.
5:25.
Haya.
Haya, Waefeso 5:25 ametoa.
5. Haya.
Sasa endelea usome hapo.
Soma hapo manake leo hapa kuna mambo mengi sana hapa tunajifunza.
Na ni vizuri.
5:25 mambo ni ya Waefeso. Enyi waume wapendeni, shikilia hivyo, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi litakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Then alivyo endelea. Haya, ndani ya kanisa kunapatikana nini? Wakristo. Ni kweli? Ndani ya kanisa kunapatikana Wakristo.
Ndani ya kanisa unasema kunapatikana Wakristo, ila swali yetu haikuwa hiyo. Wewe umesema Yesu ndio ameanzisha Ukristo. So nilikuwa natarajia kuna andiko yote Yesu ameanzisha Ukristo, kwa sababu sisi Waislamu tunasema Yesu alikuwa ni Muislamu kwa imani yetu, na tuna maandiko kwa Qur'an na nini, manabii wote ni Waislamu. Lakini wewe uliposema Yesu ameanzisha Ukristo nikawa na wasiwasi, kwa sababu itakuwa basi imani yangu sio kweli. Ndio nikataka unithibitishie wapi Yesu alianzisha Ukristo, lakini hujanionyesha. Umenionyesha mambo ya kanisa, na kanisa mimi najua ni mkusanyiko wa watu. Kweli uongo?
Hebu tuangalie katika
Kwanza kanisa ni mkusanyiko wa watu, kweli uongo?
kulingana na mujibu wa maandiko, hiyo sio kweli.
Kanisa ni nini?
Kanisa ni mwili wa Kristo.
So mwili wa Kristo ndio kanisa.
Mwili wa Kristo ndio kanisa.
Aya, kabla tujakuja kwa mwili wa Kristo ndio kanisa, ilikuwa Ukristo, Ukristo kama dini. Kuna mahali Yesu alianzisha Ukristo kama dini?
Hebu nisomee Marko 9:41.
Marko 9:41.
Asante.
Na kama mtu akiwanywesha maji kwa kuwa nyinyi ni Wakristo.
Haina shida.
Haya, msomee 9:41 Marko.
9:29.
41.
Kumbe
Haya mambo ni ya Marko
9:41.
9.
41. Haya.
Haya
9:41, haraka haraka tuone. Manake hapa
9:41.
41.
Haya
Msomee.
kidogo tu baba. Ala.
Kwa nimetoa bwana 9:41. Haya. 41 inasema, kwa kuwa yoyote atakayewaonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Swali.
Hawa ni watu wa Kristo. Mimi sijauliza watu wa Kristo. Nimekuuliza ili tuelewane vizuri kama Ukristo ulianzishwa na Yesu. Kuna tofauti ya watu wa Kristo, watu wa Musa, watu wa Ibrahimu. Je, swali, Ukristo ulianzishwa na nani?
Kristo ulianzishwa na Yesu kwa sababu katika hilo andiko watu wa Kristo ni wafuasi wa Kristo, ndio wakaitwa wa Kristo, kama vile nyinyi mnaitwa Waislamu kwa sababu mmesilimu.
Sehemu gani? Because hatujapata, hatuna wasiwasi. Sisi kuitwa Waislamu sio kwa sababu tumesilimu. Tunaitwa Waislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu alituita Waislamu 22:78 Qur'an. Hebu sikiza. Sisi hatuitwi Waislamu kwa sababu tumesilimu, hapana. Kusilimu ni mambo mengine na kuitwa Waislamu ni mambo mengine, kwa sababu aliyetuita Waislamu ni huyu, ni aliyeumba mbingu na ardhi. Sikiza 22:78.
Qur'ani 22:78 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mambo mazito.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Sikiza, Mungu alituita Waislamu na sisi Uislamu wenyewe ni dini. Kabla Mungu atatuita Waislamu, Mungu mwenyewe ametueleza Uislamu wenyewe ni dini. Na hii dini ya Uislamu Mungu ndiye ameanzisha. Maanake Mungu ndiye amempatia Nabii Adam Uislamu. Unanipata? Ndio tukaja tukawa Waislamu. Sisi hatujakaa chini tukajiita Waislamu. Lakini hawa wanajiita wanaita wafuasi wa Yesu ni Wakristo. Ni hawa 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume. Hebu sikiza, usikie na nyinyi mliitwa Wakristo na nani? Alafu turudi pale pale kwa Wasabato.
Asante. Sawa, mada iko sawa.
Naam, 11:26 nataka unipigie fafanuzi yake vizuri. Sikiza, nani aliwaita Wakristo nyinyi?
Na unajua hicho kitabu nilikikana na unanisomea.
Haya,
Mbona hausomi kile?
Hakuna shida.
Mbona hausomi?
Wakristo, Wakristo,
Nitakileta tu.
Nikwambia
Wakristo, Wakristo maana yake ni wafasi wa Kristo.
ni kweli watu wa Kristo.
Sikiza, inasema Wakristo kabisa, inasema Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Haya, sikiza, malizia.
Wakristo maana yake wafasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafasi wa Yesu.
Kufanyaje? Sikiza habari. Kumbe yule mtu aliyetoka na hii jina wa Kristo ni wapagani wa Antioch.
Sasa nitaamini aje hicho kitabu na niwaambie sikiamini? Mbona msinisomee kile?
Sasa wewe huamini Biblia.
Nimewaambia kuna Biblia za Yabadia.
Oh, so tujue duniani ngoja.
Ile moja ni ya Badia. Kwa hivyo huwezi ukaninyoka na hii. Mtu anahukumiwa na kile ambacho anaamini.
So asante.
Leta ile unihukumu na hiyo.
So duniani tujue kuna Biblia za bandia.
Kabisa.
Asante sana. So Waislamu mjue kuna Biblia za bandia.
Badia, kama hii Kilimanjaro Bible ni moja. Kwa hivyo usininyoke nayo. Sawa. So nafikiri ulikuwa unanukuru kitabu
Haya,
Haina shida.
cha
Wewe umesema hutaki hiyo Biblia, kuna Biblia za bandia. Lakini mchungaji wa SDA umetueleza kuna Biblia za bandia, kuna Wakristo wa bandia, wa Jumapili ni waongo. Umetuambia wa Jumamosi ndio Wakristo tu wa kweli. Sasa ni mimi nataka utuonyeshe tu mahali basi Yesu alianzisha Ukristo, na hiyo bado hujatuonyesha.
Yesu.
Maana yake tulikuwa tunadhani Yesu alianzisha Ukristo. Alafu maisha ya Yesu, alikuwa akienda kanisa inaitwaje?
Ati maisha
Yesu aliishi duniani, hakuishi duniani?
aliishi.
Alikuwa akienda kanisani au msikitini?
Sasa kwa mujibu wa andiko mtasoma, najua ndio mnaelekea.
Sijaelekea huko because nataka nijue alikuwa anaenda kanisa ya Wasabato ama alikuwa anaenda kanisa ya wa Roma Catholic au alienda kanisa gani? Kwanza kusoma utasoma, lakini hebu tueleze kwanza Usabato, nani ameanzisha Usabato na makao makuu ya Usabato iko wapi duniani?
Hebu tusome hilo andiko. Haya, kabla hatujakuja hapa, unataka ni vizuri kuelewa ya kwamba Ukristo ulianzia Uyahudi. Ulianzia wapi? Na mnaelewa kabisa. Isa alipokuja ama Yesu alipokuja alizaliwa katika sehemu ya Israeli. Na kwa mujibu wa maandiko alipofanya hiyo missionary yake, kwa mujibu wa Mathayo 28 verse 19 to 20, ikasema kwamba mitume wakatumwa wakaambiwa waenende katika ulimwengu wote.
Yote.
Tuko pamoja? Walipokuja walikuja na imani gani? Ukisoma Waefeso 2 mstari wa 20, walikuja na imani ya mitume na nini? Na manabii. Kwa hivyo maana yake ni kusema walikuja na Injili ambayo inakubali amri 10 za Mungu, zile zilikuwa na Waisraeli na pamoja na mafundisho ya nini? Ya Kristo.
Sijakataa mchungaji, kuna kitu nataka unieleze vizuri. Kama Yesu alikuwa Mkristo, alikuwa akienda kanisa inaitwaje katika Israeli? Na because historia haiwezi tudanganya, lazima hiyo kanisa iwe iko. Alikuwa akienda kanisa inaitwaje?
Kwa mujibu wa kitabu cha Luka 4:16, si usome.
Luka 4:16. Hii Biblia amesema anaitaka hii, amesema ile ingine hataki, anataka hii. Alafu sasa atuonyeshe kanisa gani Yesu alikuwa akienda. 4:16 Luka. Hebu sikiza.
Najua pale mtarudi, tuko pamoja.
Inasema 4:16, mambo ni ya Luka. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Hapa inaonekana Yesu alienda katika sinagogi.
Ni kweli
So kanisa aliyoenda ni sinagogi ama ni gani?
ni sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi kwa mujibu wa maelezo yangu, hata kama najua mtasoma pahali, ni msikiti wa Yahudi kulingana vile Biblia inasema.
Haya.
Tuko pamoja.
So Biblia
Lakini mimi sina shida na jina msikiti kwa sababu hata Biblia imetaja hekalu na imetaja kanisa. Nini? Unaona sasa?
Asante. Sasa kama Biblia imekubali sinagogi ni msikiti, na tulikuwa tunaangalia Yesu alikuwa akienda kanisa gani, na tumepata kumbe Yesu hakuenda kanisani, alienda msikitini. Ama sio hivyo?
Kwa mujibu wa hilo andiko
Yesu alienda msikitini.
mnaweza sema Yesu alikuwa Muislamu, lakini mimi siwezi nikakubali hiyo
Sio sisi, tusije tukaseme sisi. So pia wewe unaikataa hii Biblia ingine umesema iletwe.
kwa sababu hekalu na msikiti na kanisa, hayo mambo yote yanamaanisha pahali ambapo watu hukusanyika fulani kwa sababu ya imani ya Kristo.
So Biblia imekubali Yesu alienda msikitini, lakini wewe hautaki kukubali kwa sababu hii Biblia umetuambia ndio unaiamini, hauamini ile implemento ya Wakatoliki, na hii tena nayo umekuwa na shaka nayo kwa sababu imekataa Yesu hakuenda kanisani, alienda msikitini. Haya, turudi kwa hii mambo ya Usabato, manake kuna mambo nataka nijue. Kanisa ya kwanza ya Usabato, makao makuu ya Usabato iko wapi duniani? Manake watu wanakuangalilia hapa duniani, wote wanakuangalia. So kanisa, makao makuu ya Wasabato iko wapi duniani? Kwa mfano sisi Waislamu tuna nyumba tatu ambazo ni muhimu sana tunaziamini na watu wanaenda kule kuangalia kumbukumbu zake na nini. Kuna kibla ya kwanza iliyokuwa ya Waislamu iko Baitul Muqaddas Palestine, msikiti ambao uko Jerusalem, ambao ndio Yesu alikuwa wakienda na ndio Musa na Ibrahim, manabii wengi walikuwa wakienda pale. Na tuna msikiti ambao ni Al-Kaaba uko Maka pale, ambao ulijengwa na ulinyanyuliwa kuta zake na Nabii Ibrahimu na mtoto wake Ismaili pale, na wakafanya dua, Mwenyezi Mungu awabariki watu wa pale na kila kitu wamefanya pale. Huyu Nabii Ibrahimu. Ukija msikiti wa tatu ni msikiti wa Madina ambao umejengwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina, unaitwa msikiti wa Mtume pale Madina. Kuna msikiti wa tatu uko pale Madina. So hizo nyumba ndio tunajua, yani tuna historia ya Uislamu pale, manake manabii walikuwa pale. Sasa mimi najiuliza, nyinyi wa Sabato ambao ndio Wakristo wa kweli, umesema wa Jumapili wamepotea na wengine wamepotea. Sasa nyinyi wa Sabato ambao ndio mnadai ni Wakristo wa kweli, je, kanisa ya kwanza ya Wasabato iko wapi? Makao makuu?
Kulingana na mujibu wa historia ya kanisa ni ya kwamba yako sehemu za United States of America.
So Wasabato kanisa ya kwanza yao iko America, United States of America. Yesu amewahi fika Amerika?
Yesu hajawahi Amerika, lakini ni ya kwamba Wakati alipotuma mitume waende katika ulimwengu wote, kati ya huo utume kuna watu walikuwa wanateswa kwa mujibu wa maandiko, wakatorokea katika nchi ya Marekani. Wakati wa Katoliki walikuwa wanatesa nini? Wanadamu. Na haya maneno yako katika maandiko matakatifu. So walipoenda kule, kwa sababu Marekani hakukuwa na matatizo ya udini, hawakufikiwa. Waanzilishi wako huko ndio waliweza kusimamisha ile imani ya Kisabato, lakini sio kuanzisha, kwa sababu katika kitabu cha Biblia kinaonyesha kwamba Mungu mwenyewe ndiye alianzisha Sabato. Mitume wote na manabii walikuwa wa Sabato.
Hatuongei kuhusu Sabato. Sabato ni mambo mengine na usabato ni mambo mengine. Kwa sababu wewe umetuambia Sabato makao makuu iko pale Amerika. Haya, huyu Ellen Gabriel White ni nani katika usabato?
Kwa mujibu wa maandiko alikuwa nabii
So wasabato wako na nabii mwanamke,
kabisa.
na Wakristo wa Jumapili hawana nabii mwanamke.
Hawana.
Na nyinyi ndio wa kweli.
Na nyinyi ndio wa kweli kwa sababu mko na nabii mwanamke aliyekuja baada ya Paulo.
Kwa sababu hata Mungu alikuwa na manabii wanawake katika maandiko.
Huko ntarudi utanionyesha, kwa sababu sisi katika Uislamu hatuna nabii mwanamke. Manabii wengi wote wameletwa ni wanaume, na kuna sababu zao, kwa sababu mwanamke akiwa katika siku zake sio tohara. Sasa hawezi teremkiwa na ile tunasema revelation. Lakini wewe umetuambia Wakristo wa halisi wa kweli wako na nabii wao mwanamke anaitwa nani?
Ellen G. White.
Ellen G. White. So Mkristo wote wa kweli lazima awe na nabii mwanamke anaitwa Ellen G. White, kulingana na ni atatueleza, ni msabato ndio tunamuuliza, na kama uko na swali ni mchungaji wa kisabato anatueleza. Sasa wewe tulia, alafu atatuonyesha. Atatuonyesha. Huyu anauliza wapi katika Biblia imeandikwa Gabriel White, Ellen White ni nabii? Alafu kabla sijafika hapo, huyu Mike Miller ni nani katika usabato?
Nani? William Miller.
William Miller, pole sana. William Miller ni nani katika usabato?
William Miller ni mmoja wa wale walioleta Injili hapa Afrika kutoka sehemu ya Marekani.
Na alikuwa ni bwana wa huyu nabii ambaye ni Ellen White.
Alikuwa ni mmoja wa wafuasi wale.
Alikuwa ni mmoja wa wafuasi ama ni bwanake?
Bwana yake haitwi hivyo, bwana yake anaitwa James White.
Oh, so huyu nabii wenu mwanamke alikuwa na bwanake anaitwa White.
Anaitwa White.
Ha! Na ni nabii. Haya makubwa wa Wakristo wote.
Sasa simuache tutoe wacha tutoe maana tunataka tusome, tufuatilie tuone ama kuna manabii wanawake, hata kama haijaandikwa pale ya kwamba Ellen G.
Haya, sasa anataka andiko katika Biblia.
White. Unajua nyinyi mnataka andikwa kama Muhammad.
Ya iandikwa vyenye Muhammad ameandikwa.
Wengine wametajwa katika Biblia lakini hawajatajwa kwa maandiko. Mnataka tupatiane maandiko?
Oh, asante sana.
Sawa sawa.
Haya makubwa. Anasema kuna nabii mwanamke. Na je, huyu nabii mwanamke akiwa katika siku zake, yani wewe mtu mzima nikisema siku zake unajua, bado ndiye alikuwa anaenda pale kanisani anahubiria watu?
Sasa hapo kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana sababu ya kufanya chochote atakalo kwa mujibu wake.
Ni kweli, kwa sababu wanawake wana siku zao. Sasa ule mwanamke akiwa siku zake na ni nabii, alikuwa anakuja pale mbele anawahubiria
Sasa hiyo kazi kubwa ya nabii sio kuhubiri, ni kupeleka nini?
ujumbe.
Ujumbe, si ndio? Tuko pamoja?
Sasa swali nauliza, kanisani Mungu anaruhusu wanawake kuhubiri?
Kabisa.
Hebu leta hii Biblia 14:34 tuulize Paulo naye anasemaje. 14:34 alafu utueleze, sio sisi. Unajua maandiko ndio yanaongea, alafu tujue.
Maandiko ataongea.
Alafu mimi sikuwa najua kumbe tunafundishana sisi, watu wanaelewa ukweli, manake hatukuwa tunajua kama Wakristo wana nabii mwanamke. Sasa wewe hata wewe umejulia leo
Utajua leo. Asante.
Umejua nabii mwanamke.
nabii mwanamke, na lazima umwamini, na huyu ndiye ametueleza hapa.
Nitasoma andiko bado, nitasoma maandiko.
So lazima watu waeleze ukweli. Haya, hebu tusikize.
Haya.
Hebu
Huyu anasema hakuna mwanamke atakuwa nabii.
Hebu kwanza msomee
Hebu
Mkristo amekataa.
Yeremia. Ngoja nisaidie.
Ngoja kabla tujaenda huko.
Joeli.
Haya, 14:34 baba.
haya, sikiza.
Mtasoma hilo na nitasoma pia.
Hakuna shida, utasoma tu.
Tujibu hasa sawa.
Na yeye atatoa yake na wewe utatoa yako.
Haya, asante.
Bila kuongea hatungejua haya. Watu wanaongea
Inasema hii ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:34 inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana Hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
14:30. Wewe moto wadudu. Yoria igere. Biblia ndio inasema wanawake wanyamaze katika kanisa, ni Wakorinto, na maneno ya Mungu mimi ninavyojua yanafaa yafuatwe.
Na ninaielewa.
Kweli uongo?
Haya sasa
Nataka tujue because we are learning.
yanafaa yafuatwe na pia lazima unipe andiko na mimi nithibitishe, si ndio?
Oh, maneno ya Mungu yanafaa yafuatwe. Haya, amesema wanawake wasinene katika kanisa.
Kanisa
Ellen Gabriel White huyo ambao unasema ni nabii mwanamke, si ni mwanamke?
ni mwanamke
Anafaa nyamaze kwa kanisa?
wa kanisa.
Na ni nabii, nabii atakubaliwa anyamaze kwa kanisa?
Hebu tusome andiko.
Point is, hakuna nabii mwanamke kulingana na sisi Waislamu, kwa sababu hata Biblia imekataa wanawake kuhubiri mpaka kwa kanisa. Timotheo wa pili 2:14, usikie, imekataa. Lakini nyinyi wa Sabato muko na nabii mwanamke, na umesema nyinyi ndio Wakristo wa kweli.
Utanieleza unikubali na unikubalie hivyo mumeongea, nitoe maandiko thabiti ya
Mimi nitakukubalia.
Ngapi ngapi?
kukuonyesha kwa nini.
Wa Timotheo wa kwanza 2:14.
Zote enda, zote.
2:14. Alafu huyu kidogo naona kama uko na swali unataka kujua Uislamu ulianza wapi, njoo hapa. Njoo hapa tu malizane na swali yako. Kuelewa haha. 2:14 bana.
2:14.
Ni 2:8 unaanza. Aya. Hebu kwanza nisikie swali ya nisikie swali pia ya huyu, tusikie anatakaje. Haya, 2 na Timotheo 2 anza 8, piga 14 ndio nataka.
Timotheo 2:8.
14
Ama 12.
Inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Sikiza, Mungu anasema ni Timotheo 2:12 anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufanyaje?
ya kunena.
Ya kufundisha.
Rudia, sio mimi nimeandika. Unajua wewe umetuambia kuna nabii mwanamke, na hapo ndio tuko na matatizo because wewe ukaulie kiulia.
Mimi nataka alafu nitafundisha
Ukaulie kiulia. Nataka tujue kama kuna nabii mwanamke na Mungu naye anakataa. Sasa tufuate ya Mungu, tufuate yako. 2:12.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Mungu ndiye anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufanyaje?
kufundisha
Ukianza 9, Mungu anasema wanaume ndio wafundishe wanawake, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi.
wanawake viongozi.
Sio mimi, ni Mungu anasema.
Sasa kuna andiko nataka mnisomee. Kuna andiko nataka mnisomee.
Huyu ni SDA, ni mchungaji wa SDA.
Kuna andiko nataka kunisomee kuhusu Paulo. Kuhusu nani? Paulo. Mtasoma?
Asoma tu ile unataka isomwe, alafu tusikie hao wengine. Manake naona wengine wanasema hawakubali wa Sabato. Aya.
Twende kisimamo.
Safiri.
Hebu tusome Petro wa kwanza wa pili 3:16.
Anasema Petro wa kwanza.
Aya.
Petro wa pili.
10.
Alafu kuna mwingine ameniuliza Uislamu ulianza lini? Nataka nini?
Petro wa pili.
Petro wa pili ngapi ngapi?
3:16.
3:16 Petro wa pili.
Inasema vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humu habari za mambo hayo.
Nani Paulo?
Katika nyaraka hizo yamo mambo ni vigumu kuelewa, nayo na mambo hayo yote ya watu wasio na elimu, wasio na maarifa, huwapotoa kama vile walivyowapotovya na maandiko mengine.
Mazito. Kama haya wanawake. Wasio na elimu wanafanya nini? Maliza hiyo andiko, huwapotoa kama vile pia maandiko mengine. Kwa hivyo kwa mujibu wa hilo andiko, mimi nikubaliwe nitoe maandiko inaonyesha huduma ya mwanamke nini kanisani.
Ngoja kidogo. Kuna tusiende mbio. Yesu itasomwa, tunamalizane na huyu. Kwanza Yesu alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
Na wawili hakukuwa kwa sababu kuna sababu yake.
Kulikuwa na mwanamke? Kabla hujanipa sababu zake.
Na kuna
Uliza.
Ngoja.
sababu yake.
Yesu alikuwa anajua haki ya wanawake.
Alikuwa anajua,
Kwa nini hakuchagua wanafunzi 6 wanaume na 6 wanawake?
kwa sababu katika ofisi ya ukuhani haikukubalia wanawake, lakini kuna ministry zingine kwa maandiko yamekubalia wanawake.
Ukuhani maanake ni yule anayemchinjia Mungu au kiongozi, kweli?
Yule anamchinjia Mungu, huyo ndio kuhani.
Kuhani ndio kiongozi, si ndio?
Ndio.
So Yesu hakuchagua mwanamke kwa sababu mwanamke hafai kumchinjia nani?
Kabisa. Kumchinjia Mungu.
Asante. Na mchungaji akiwa mwanamke anamchinjia nani?
Na hakuna mchungaji mwanamke.
Ai,
Utofautisho hizo tofauti. Kuna kitu kinaitwa nabii na mchungaji. Hizo ni ofisi tofauti.
ngoja kwanza. Sasa wewe unatuambia hakuna wewe unatuambia Kenya hakuna hakuna mwanafunzi mwanamke?
Kwa mujibu wa imani zetu. Nilikwambia hivi, Ukristo wote sio wakwe. Sasa kwa mujibu wa Torati unipeleke.
Oh, so ukiona Wakristo so ukiona Wakristo wako na mchungaji mwanamke ni Wakristo feki.
Ndio hiyo. Kwa maandiko mwanamke kuwa mchungaji amekataliwa katika maandiko.
Oh, asante. So katika usabato nataka utueleze, unajua sisi hatujui, ndio tukatokea mtaani. Kumbe katika wasabato wanaamini kanisa yoyote ambayo inaongozwa na mwanamke ni kanisa bandia.
Hebu soma katika andiko tuwaeleza vizuri. Unaweza kuna wale wanasikiliza.
Oh.
Mwanamke anastahili kuwa mchungaji.
Na kuwa nabii
Kuwa nabii kulingana na maandiko matakatifu.
Yeye anasema alafu ametueleza vizuri, lakini naona time ya sala imefika, wacha tuingie msikitini, alafu tutarudi inshallah Mungu akijalia, alafu tuendelee ndio tujue.
Fafanua vizuri sana. Yasome. Sawa. Nashukuru. Nashukuru.
Lakini umetufunza mengi, sikuwa najua wasabato wanaamini watu wa Jumapili wamepotea.
Nashukuru. Aya.
Lazima uwe msabato ndio uwe Mkristo wa kweli.
Tutafundisha kwa nini.
Sikuwa najua, kumbe hawajui ni kwa nini.
Wengine hata hawajajua ni kwa nini wamepotea, na tutawajulisha.
tutauliza hawa pia bandia
Okay, sikuwa najua. Sasa kumbe msikilizaji, naona na kutakuja inshallah, tuendelee basi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko tena harakati ya dawa mtaani kwa kufikishia ndugu zetu katika wanadamu. Tuko na ndugu yetu hapa anakula muhogo kwa raha zake, ako na swali angependa kuuliza Waislamu, wacha tumsikilize. Karibu ndugu yangu, unaitwa nani na swali lako?
Naitwa Samuel. Swali yangu nimeuliza Mkristo na Muislamu, Mungu ni mmoja?
Asante. Anauliza kama Mkristo na Muislamu Mungu wao ni mmoja. Asante. Tunauliza tu Mwenyezi Mungu, yeye anatuambiaje kuhusiana na swali lako? 29:46 Qur'an.
46 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Naam.
Na semeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yale yaliyoteremshwa kwenu na Mungu wetu
Na Mungu sasa wetu sisi Waislamu, na Mungu wetu sisi Waislamu, na Mungu wenyu nyinyi wa Kristo.
na Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu mmoja, na sisi nasi ni wenye kunyenyekea kwake.
Umeona? Umeona? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia Mungu wetu Waislamu na Mungu wenyu wa Kristo ni Mungu wangapi?
Mmoja.
Umeona? Lakini sasa tofauti ipo rafiki yangu, kwa sababu nyinyi wa Kristo hamwabudu Mungu aliyetuumba.
Yaani.
Tunaabudu Mungu mgani?
Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mimi naamini Mungu ni mmoja.
Asante. Wanena vyema. Na wale wanasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja.
Mgani huyo anasema hivyo?
Hujawasikia?
Sijawasikia.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hiyo inaitwa ni hiyo, wao wanaomba Maria.
Asante. Na Yesu sio Mungu.
Yeah?
Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Si unaona sasa? Kwa hivyo Yesu akiwa Mungu inakuwa una Mungu mmoja, sawa?
Ukweli hapo.
Sasa unakuwa na Mungu wengi. Kwa hivyo
Mimi nakuwa na sasa ukiamini Mungu mmoja.
ukiamini Mungu mmoja 21:108 Al-Karim. Swali nzuri hilo rafiki yangu.
21 22 800 au 21 108.
108. 21:108. Usiende ndugu yangu. Njoo hapa.
Inasema hivi Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Ameuliza ndugu yetu, ukiamini Mungu ni mmoja inakuwaje?
Inasema sema, sikuletea wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Je, mumesilimu?
Si ndio tumezilimu?
Umesilimu?
Sijazilimu kwa nini kwa Waislamu. Naombanga Mungu wangu wakati nimeamuka, Mungu ameniamusha, Nimeomba Mungu nisaidie, nimeenda kazi, nisaidie na pesa ya chakula, nisaidie na ile ingine, hiyo ingine nitapata.
Ustadh.
Ndugu yangu, kwa hivyo ukisema Mungu ni mmoja, Qur'ani inasema uwe nani?
Yeah? Hadi uwe nani?
Ukuwe Muislamu kama unaamini Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Sasa wewe unasema unaombaga Mungu. Je, unaabudu Mungu?
Kuabudu si ni kuomba.
Wewe unaombaga aje?
Mimi naombanga Baba katika jina la Yesu.
Wapi hiyo mafundisho kwa Biblia?
Hiyo ni ngoli. Hiyo ni yenye nilifunzwa na pastor wangu wenye nimenilea nikiwa mtoto.
Pastor na Yesu nani anajua sana?
Ni Yesu.
Unasemaje tujifunze Yesu venye alikufunza kuomba?
Naweza sema asante.
Unaweza sema tufunzane venye Yesu alifundisha kuomba? Asante. Mzee, Mathayo 6:9. Mathayo 6:9.
Nanyi salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
Jina lako, ufalme, mapenzi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kuna mapenzi yanatimizwa wapi?
Kuna mapenzi yanatimizwa huko mbinguni na huko duniani.
Na wapi? Duniani. Ni mapenzi gani hiyo rafiki yangu inatimizwa huko mbinguni na duniani inatimizwa?
Sasa si mapenzi ni ya roho ya Mungu na
Baba yetu aliye wapi?
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako itukuzwe, yatimie
Jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yatimie.
Hapa
Kama wapi?
kama huko mbinguni, hapa
duniani kama
Kwa hivyo kuna mapenzi ya Mungu ambayo inafanywa mbinguni na lazima ifanywe wapi?
ifanywe hapa duniani.
Unajua hiyo mapenzi yenye inafanywa mbinguni?
Ni gani hiyo?
Tuende mbinguni. Sawa?
Sawa.
7:11 Ufunuo. 7:11 Ufunuo, tuende mbinguni. Karibia ndugu yangu, unaweza kuwa na swali.
mambo ni ya Ufunuo 7:11 inasema hivi: na malaika wote walikuwa wakisimama mbele ya kile kiti cha enzi na
Wale wazee
za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
wanne. Kumbe mapenzi ya Mungu mbinguni, malaika wanapeleka kichwa wapi?
Mbinguni.
Chini
Chini. Huko malaika wanasujudu.
Wanatoa juu, wanaleta chini,
Huko mbinguni malaika tumepata wanafanya nini?
wanamsujudia Mungu.
wanamzungumzia Mungu
Unaona? Kwa hivyo lazima wewe usujudu ili utimize mapenzi ya nani?
ya Mungu.
Wewe unasujudu.
Mimi kufanya usujudu ni nini hiyo?
Kusujudu. Kusujudu ni nini? 34:8 Kutoka. Biblia ndiyo inasema. Ndugu yangu njoo huku uulize swali moja. Oka. Kaa hao likiulia. Kaa hao likiulia. Nenda kukudhibiti hanini kusujudu. Mzee, chap chap. Ni kusujudu.
34:8 mambo ni ya Kutoka.
Ehe.
Inasema hivi 34:8,
Tore. Ehe.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka itawo kuruku, akaruku hivi.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa ni hii. Ehe.
hata nchi akasujudu.
Kwa hivyo kusujudu ni kupeleka kichwa wapi? Kusujudu ni kupeleka kichwa chini wapi?
Kupeleka kusujudu ni kupeleka kichwa chini.
Wewe unapelekaga chini ili utimize mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo lazima upeleke kichwa chini ili kumbe Biblia inataka wewe uwe nani?
Kwa hivyo nikuwe Muislamu. Mimi nataka nikuwe Muislamu
Saa ngapi?
kesho.
Inshallah. Karibu ndugu yangu. Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Sijui wewe majina yako ni gani na swali lako ndugu yangu.
Mimi najiita James Mwangi.
James Mwangi, Mkristo.
Niko Mkristo.
Eh?
Niko Mkristo.
Asante. Wa kanisa gani?
Catholic.
Catholic.
Eh.
Asante. Swali lako unalo ungependa kuuliza Waislamu?
Mimi labda nisikize juu niweze kuuliza.
Sio siasa.
Hapa ni maneno ya Mungu hapa.
Asante. Unaenda Catholic, si ni kweli?
Eh.
Yesu aliwahi enda Catholic
Yesu anaenda, alikuwa anaenda Catholic.
kwa mujibu wa Biblia?
Eh?
Niwĩtĩkĩtie Biblia?
Nje muno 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 muno.
Toya Biblia ĩra mũthuri ũcio ũnjĩre kana nĩyo. Nĩyo.
Nĩ weno.
Nĩũmĩtĩkĩtie?
Biũ.
Nĩyo ĩrauga Jesu nĩathiaga Catholic?
Jesu ti gũthiĩ athiaga rĩu na
Eh? We ũthiaga Catholic na tiguo?
Ĩĩ.
Wĩbundithĩtie kũrĩ ũgũthiĩ Catholic?
Eh?
Wĩbundithĩtie kũrĩ ũ?
Kũrĩ mami na baba tondũ ndaciarirwo ngĩonaga mathiĩ Gathoreki.
Asante.
Koguo kũu nĩkuo ndereirwo.
Ona ũngĩkora baba wanyu na mamu wanyu nĩ kũra morĩte no ũkũmabuata?
Eh? Rĩu ĩ kwĩragwo buata thoguo na nyũkwa.
Nani ngakũria atĩrĩrĩ, baba wanyu na Ngai nũ mũno?
Ngai.
Eh?
Ngai.
Rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ, eh? Wĩke atĩrĩrĩ, 4:16 Luka.
4:16 kitabu ni cha Luka inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Koguo twakora mũthenya wa Thabatũ Jesu aingĩra kũ?
Kanitha-inĩ.
Kwa hivyo siku ya Sabato aingĩra sinagogi.
No sinagogi. Mũthenya ũcio wa Thabatũ nĩ ũrĩkũ?
Sinagogi ni unajua ni nini?
Mũthenya ũcio wa Thabatũ nĩ ũrĩkũ?
Unajua sinagogi ni nini?
Eh?
Unajua sinagogi ni nini?
Church.
Ni church. Mimi na wewe na Biblia nani anasema kweli?
Eh? Ni Biblia.
Wacha Biblia iseme sinagogi ni nini?
Sawa.
Angalia hapa. Sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi.
Unaona? Kumbe Biblia inasema sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Ili uwe mfuasi wa Yesu lazima uende wapi?
Msikiti.
Uko tayari tumfuate Yesu msikitini?
Eh? Ati?
Uko tayari tumfuate Yesu msikitini?
Niko tayari.
Saa ngapi?
Sio leo lakini nitaamua.
Utaamua.
Eh.
Aha. Sasa utaamua kukuja msikitini kama Yesu?
Eh? Eh.
Utaamua lini ndugu yangu?
Sitasema niseme ati nini?
Wacha nikupee zawadi nyingine Yesu ameniamurisha nikupee, sawa?
Eh.
3:11 Luka mzee. 3:11 Luka mzee. Akajibu akiwaambia nini?
3:11 mambo ni ya Luka inasema, amin amin nakwambia kwamba
Mwenye kanzu 3:11 Luka.
Luka akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Kumbe Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini?
Utafuta kanzu.
Upewe, sawa.
Eh.
Wewe uko nayo?
Sina.
Mimi niko na mbili. Naamrishwa na Yesu nikupee ngapi?
Moja.
Uko tayari kupokea? Si unapenda Yesu rafiki yangu?
Tunapenda Yesu.
Kabisa, nampenda.
Sasa anasema upewe nini?
Kanzu.
Uko tayari kupokea kanzu?
Takujia.
Yeah?
Mimi nitajileta.
Asante.
Eh.
Kule Catholic umesema wa Catholic kuna mtu anaitwa Father.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Kwa nini haoi?
Hmm? Kuamini Mungu.
Asante. Kwa hivyo mtu akiamini Mungu hafai kuoa.
Ha? Unalingana masharti ya huko. Eh.
Wewe unaamini Mungu?
Sasa wewe unaamini Mungu?
Kabisa.
Mbona wewe umeoa?
Umeoa?
Eh? Eh.
Na mbona umeoa?
Juu mimi sio nini, si Mkatholiki.
Si wewe umeniambia wewe ni Mcatholic.
Mimi sio nini, father.
Father tu ndiye ameruhusiwa asioe.
Si ndio mabra father na
Hebu angalia ujanja ya Father, amekuwa mjanja akapita Biblia.
Hmm?
Kwa sababu Biblia inasema aje Father aoe.
Biblia ikisema utakataa.
Ati aoe.
Utakataa?
Hawezi kataa.
Utaenda kuuliza Father mbona aoi na Biblia inasema aoe? Ukiona Father aoi na Biblia inasema aoe, anakuwa mpinga nani huyo Father?
Mungu.
Asante. 3:1. Timotheo.
Ni mambo ya Timotheo, angalia hapa. 3 ndio hii na 1 ndio hii. Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Unaona? Kwa hivyo Father anaambiwa afanye nini?
Aoe.
Lakini afanye nini?
Aoi.
Kwa hivyo anapinga
Anakuwa mpinga nani?
Mungu.
Na mpinga Mungu anaenda wapi?
Eh? Kwa Satani.
Kwa hivyo Father anaenda wapi?
Kwa Satani.
Ni mimi ama ni Biblia?
Ni Biblia.
Haya, uko na swali lingine sasa?
Eh? Sina swali lakini naweza na sina vyenye nitasema juu. Hey.
Kwa nini unashindwa venye utasema ndugu yangu?
Sio kuogopa na naogopa nini?
okoa maisha yako na moto wa jehanamu, ndugu yangu.
Eh?
Nauliza hivi ndugu yangu, wewe sio lazima ukuwe Muislamu.
Ila sisi tumekuja kukufikishia ujue ukweli, ujiamulie wewe mwenyewe kama utakuwa Muislamu ama utakuwa Muislamu. Lakini sisi tulikuwa tumefiki juu siku ya mwisho watu wanaenda wapi?
Nimefikia kwa Mungu.
Wenye wabaya wanaenda wapi?
Kwa Satani.
Uko tayari kuenda kwa shetani? Okoa nafsi yako ndugu yangu.
Okoa nafsi yako na moto
Tumepata father anaenda wapi kwa mujibu wa Biblia?
Kwa Satani.
Na wafuasi wake?
Kwa Satani pia.
Na wale wanafuata
Yeah?
Kwa Satani pia.
Pamoja na wewe jueni Mkatholiki, sawa?
Ah, mimi sio hapo.
Yeah?
Mimi sio hapo.
Kama wewe sio hapo, Yesu anasema uende wapi?
Kwa Mungu.
Na kwa Mungu tumepata Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Uko tayari kufuata Yesu msikitini?
Niko tayari.
Saa ngapi?
Eh? Hiyo ni mambo ya kuamua.
Ya kuamua.
Eh.
Sasa niĩ nĩ njũĩ mamu wanyu nĩwe ũrakũgirĩrĩria kana andũ anyu kana nĩ maheni.
Sasa ati mundu urangirĩria no mere
Ngai nĩ agũgũtongoria. Rehe kĩũria kĩu rasta.
Mimi nauliza swali. Sasa juu nataka kutoka Ukristian. Mi naenda kanisa ya AIC. Sasa nataka kuuliza swali.
Uliza.
Katika AIC, Redeemed, Catholic, Waislamu, hizo makanisa zote unafaa uamini gani? Ni gani Mungu alisema iendelee ama ikue?
Swali mzuri sana. Na mimi nakuuliza tu hapo hapo. Unaamini Yesu?
Naamini Yesu.
Na tumepata Yesu alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda msikitini.
Kwa hivyo inamaanisha watu wote wanafaa waende wapi?
Msikitini.
Kutoka saa ngapi?
Kutoka, unajua msikiti
Msikitini sisi tunaenda kila siku mara tano.
ndio mnaendaga saa 12.
Tunaendaga saa 11 asubuhi, saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2.
Kristo anaomba saa 12, saa 6, saa 12 tena.
Sasa wewe, sisi tumefunzwa na Mungu kwa vitabu. Wewe umejifunza wapi kufanya hiyo shughuli yako?
Kwa kanisa.
hizo masaa
Kwa kanisa.
Kanisa gani?
Ya AIC.
Hiyo ndiyo Yesu alikuwa anaenda. Ni ya nani hiyo kanisa?
Hiyo kanisa ni ya mtu.
Ati ya nani?
Ni ya mtu hiyo.
Ni ya mtu, si ndio?
Na sijajua kama ni ya mtu ama ni ya Yesu.
Huyo pastor wako anaitwa nani?
Pastor anaitwa Musili. Musili.
Musili. Una ndiye mchungaji? Yeah? Sasa sikiliza alikufanyia nini? 56 Isaya. 56 Yeremia. Sikiliza mchungaji wako alipokuambia uombe hivyo alikufanyia nini?
Alinipoteza. Alinipoteza.
Biblia ndio inaamua. 56 Yeremia.
Hivyo sasa nikuwa Muislamu.
56 Yeremia.
imepita.
56 Yeremia.
Hapa kuna kwa maswali ingine noma.
56 Yeremia. 56 Yeremia. 56 Yeremia baba.
Mambo ni ya kitabu cha Yeremia 56.
6. Naam.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji
Wamefanya nini?
wao wamewapoteza.
Wamefanya nini? Unaona rafiki yangu. Kwa hivyo unaposema uombe hiyo masaa, mchungaji alifanya nini?
Alinipoteza.
Ili kuokoa maisha yako lazima uwe nani?
Niwe Muislamu.
Uko tayari ndugu yangu?
Niko tayari.
Saa ngapi?
Toka saa hii.
Kukuwa usilimu saa hii?
Yeah.
Mzee njoo.
Allahu akbar, Allah.
Ngoja nimpe huyu thawabu juu yangu nishachukua na yeye achukue zako. Aha. Fanya hivi kidole. Hii ya right. Karibia mzee.
Ndugu yangu, kusilimu ni maneno mawili.
Unarudia nyuma ya huyu.
Usilimu ni maneno mawili.
Sawa ndugu yangu, unasema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Sawa. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasul lai.
Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri
Lakini kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
hakuna moja hakuna mola ambaye kuzaliwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mola isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nive nikuwe Muislamu.
Kwa hayo machache ndugu yangu, umesilimu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Ningependa
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
ya kizungu tena ama ya nini?
Jina gani? Kuna Muhammad, Kuna Ibrahimu, Ibrahim baba wa imani, kuna Adamu, Ibrahimu baba wa imani.
Ibrahim.
Mashaallah, karibu sana ndugu yangu katika Uislamu.
Sawa. Nitakuwa na shilingi kanisa gani?
Msikiti iko hapa. Huyu atakupeleka kwa msikiti huyu.
Hapa SK street ya pili.
Sawa.
Amechukua jina gani?
Ibrahimu baba wa imani. Ndugu yangu, kilo, ndugu yangu, usiangalie vitendo vya Waislamu.
Okay, hale muthigitini.
Nimeona.
Waislamu ni wanadamu na wanadamu wanakuwa na kasoro, lakini Uislamu haina kasoro. Uislamu imenyoroka. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo fata yale Mwenyezi Mungu amekuamrisha ndani ya kitabu cha Qur'ani. Sawa ndugu yangu.
Kabisa mtu wangu.
Karibu sana Ibrahimu, karibu sana. Sasa Ali ndugu yetu huyu.
Tutamchukua.